Ah, Yuda Efanane maombi yangu Yesu Baba. Hey! Hey! Baba, haja yangu hey. Unifanye vile hey. Hey. Unifinyange fanye Bwana mwaka huu Yesu Bwana Baba, ili wakinitazama wakuone wewe. Baba, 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 katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu, sante kwa kila jambo ambalo Bwana umetuongoza nalo ibada hii ya mkesha, kwa kweli ya kuvuka mwaka. Kwa ukweli na uhakika umetutawala, umetuongoza hadi tamati mahali tumefika. Tunaona mkono wako, tunaona neema yako, tunaona nguvu zako, tunaona muujiza wako. Baba, tunasema ni asante. Baba, tunasema ni asante. Baba, tunasema ni asante. Yesu, tunasema ni asante. Asante Bwana, asante Yesu. Naomba Roho wako atawale, tawale kisi, tawale watu wako. Umenena nao, wamekuomba, umewasikia, na bado uko nasi kwa kila kipindi ambacho kimesalia. Baba, umekuwa mwema, hakika tunasema ni asante. Basi ukazidi kutuongoza vyema ili tuwe na mafanikio mwaka huu, na tukikupata wewe tumepata vyote, tumekuona. Kuna watu wameenda kuvuka mwaka katika hali mbaya, wamekimbilia wasanii wa dunia, wameenda mahali kwenda kujionjoa. Sisi tumekimbilia kwa nyumba yako. Ulisema kila anayekukimbilia wewe hataaibika milele. Zote za wazee, za wamama, za vijana na hata watoto, na za kila aina, kwa ajili ya jina lako na nguvu zako na ulinzi uliotulinda mpaka mahali tumefika. Kwamba tunashukuru tu kwa ajili ya 2024 kwamba tulipita, lakini tunashukuru tangu utuumbe tukiwa kwa tumbo la mama zetu hadi tulipokuwa watoto wadogo, tulipokuwa hatujijui, mpaka tumekuwa sasa tunajielewa, mpaka tumefika mahali tumefika. Tumepatana na misongomigo mingi, magonjwa, laana, wachawi, mitego. Umekuwa mwema mpaka mahali tumefika. Baba, tunasema ni asante. Hatuna cha kukulipa, bali pokea sifa tu na utukufu. Baba, tunasema ni asante. Jina la Yesu Kristo aliye Baba yetu, mkombozi, mtetezi, na Yesu jina lako lililo na nguvu, lililopewa mamlaka kuliko majina yote, na ni katika jina la Yesu Baba tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Si tumemwona Bwana.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Nimemuona Bwana, nimemuona Baba, nimemuona Baba anapendeza. Amen. Huu mwaka ukapendeze, ukapendeze, pendeza mpaka watu wakuite mchawi. Pendeza sana, yaani sikupendeza tu kwa sura peke yake, maisha yako yakapendeza. Kila kitu unachokihitaji unakiona kwa nyumba yako, na kile ambacho ulikuwa unakitarajia unakiona kinakuja, ndio kile na ndio hichi na nimekipata. Tabia za kusimamiwa na landlord tuzisahau. Tukifika mwezi umemaka, asi mwaka huu. Kile mtu atapokea akapokee kivyake. Usingojee mwenzako aseme amen. Wewe ni wewe. Amen. Maana amen inasema iwe hivyo. Yes. Alafu mwenzako ikiwa hivyo usimchukie. Amen. Sawa, tunaweza vuka 2025 vizuri. Lakini ujue Mungu amekwambia pia uachane na dhambi. Sivuke kwa sababu nimeombewa na huko unafanya dhambi, kwanza tutarudi nyuma kuliko 2024. Ai. Gaiwa kwa gaiwa bai. Hapo mjue kumtunza huyo. Kama hujui kumtunza usimuimbe. Ngai wakwa ni munene, Yesu ni munene, Baba ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Aya aya, ai dadie. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, munene, Ngai wakwa ni Ngai. Aya. Hallelujah. Yeah. Kwa hizi masaa sasa tumefika saa 7, si ndio? Andaa sadaka yako ya mwaka. Unaona vile umekunjamana? Shauri yako. Wewe umeambiwa atoe sadaka ya mwaka unaniangalia mimi. Mungu amekutoa mbali. Na unataka kuenda na Bwana vizuri. Tolee Mungu sadaka ya shukurani kali sana. Nzuri sana. Akiona huo moyo kwamba wewe unampenda kwa ajili ya kwamba yale yote uliyomfanyia na unamtolea Mungu sadaka, atakuzidishia mwaka unaopita, hautatoa kile unatoa leo. Biblia inasema kuna sadaka za kila mwaka. Umemwandalia nini? Umemtumikia Bwana mwaka mzima, umepatana na yale na hili. Shukuru Bwana, tolee Bwana sadaka, andaa sadaka yako, ni siri yako na Mungu wako. Unajua ukimwibia ni wewe anakuita mwizi. Unaona, huwa anapenda kusema kile unachofanya ndicho agano lako naloweka na Mungu mwaka huu. Kuna vitu anataka kufanikiwe, lakini Mungu anasema uliweka agano na nani? Na Shetani. Amen. Haleluya. Andaa hiyo sadaka. Unatoa ndio tunaiombea. Oshala. Andaa sadaka. Tulia kwanza mpaka nikwambie. Tulia sana WhatsApp. Andaa hiyo sadaka yako.
Utendee katika jina la Yesu. Oh. Oh. Eh. Oh, mwaka huu ni mwaka wa Bwana. Mwaka huu sio mwaka wa kilio, sio mwaka wa shida. Sipendi hizo nyimbo bana. Niimbe tu, ni hata niimbe tu mimi mwenyewe. Kitaka hizo tumetoka kwa hivi. Mwaka huu, mwaka wa Bwana. Mwaka huu, watu wafunguliwe. Kama 2024 ilikuwa mgumu kumtolea Mungu, na ndio maana akawa mgumu, maisha yako akawa magumu. Hii huwa mrahisi kamjaribu Bwana safari hii. Lekaidaba. Maandiko yanasema nijaribuni kwa hili. Tolee Bwana kwa moyo wako wote, haujalazimishwa. Biblia inasema kwa hiari. Ukitaka madhabahu zinene, ukitaka Yesu wako anene. Oh, ni mwaka wa Baba, mwaka huu watu wafunguliwe. Mwaka huu ni mwaka wa Bwana, mwaka huu nikabarikiwe. Kama ni usharati wote uishi, kama ni ulevi wote uishi, kama ni ugumu wote uishi, kama ni mateso yote yaishi. Mwaka huu, mwaka wa Bwana, mwaka huu, mwaka huu ni mwaka wa Yahweh, mwaka huu watu wabarikiwe. Tolee Bwana shukurani, magonjwa yaondoke yote, usiletewe visirani na mikosi, kukosa kuendelea katika maisha yako. Vunja hiyo roho kabisa. Ola kababa baba. Moyo wako ukiazimia kumtolea Bwana ni kufunguliwa, unafunguliwa. Hey, watu wapone Baba, watu wapone Baba, watu wabarikiwe Yesu, watu wabarikiwe Baba, watu wafunguliwe Baba, watu wafunguliwe Baba, watu wainuliwe Baba, watu wainuliwe, waliofungwa Baba wote wafunguliwe Baba, wote wafunguliwe, wagonjwa wote wote wapone, wote wote wapone, hali ngumu ya maisha wote wabarikiwe Baba, wote wabarikiwe, waliokosa amani wote wapata amani, wandoa wote wapata amani, watoto wao wana hali isiyokuwa iko sawa Baba, wote wakawe sawa. Bwana, watu wafunguliwe Bwana, watu wafunguliwe, huduma zao ni za kung'ang'ana, watu wakombolewe Baba, watu wakawe huru, watu wafunguliwe, watu wafunguliwe.
Katika jina la Yesu. Amen. Ule mlango uliofungwa na kufuli na mchawi, mchawi aliyefunga kufuli yake 2024 imefunguliwa. Aliyeweka kidude cha kalamu akaandika jina lako na akakifunga, hata hiyo kalamu ataitafuta hata iona. Chochote waliofunga, Biblia inasema ya kwamba waliofunga leso zao, hakuna. Kila irizi iliyohusika juu ya watoto wako, maisha yako wewe, hizo irizi zote zinachomeka, zimechomeka. Hakuna roho itavuka ukiwa kwa chupa, kwa irizi, kwa bahari, kwa misitu, kwa mapango, kwa makaburi. Kila kitu kiko shwari. Nenda ukapenye mwanangu, penya, penya, songa, nenda, furahi hii katika jina la Yesu. Amen. Wacha tukuje madhabahuni. Peane nafasi. Natamani kukuja madhabahuni, kama unatamani unamtolea Bwana, uombe, utamuke jambo juu ya hiyo kitu unatoa for free kwa hii kanisa. Fanya kile kitu unaona moyo wako unatamani kumtamkia Bwana. Madhabahu ni ya Mungu, sio yangu. Hata mimi nitatoka hapa mbele nikuache utolee Mungu wako, waabudu Mungu wako, unene jambo, usichukue muda mwingi. Hii tumalize na kule. Si sawa? Yes, welcome. Baadaye kishaomba na mimi nitasindikiza kwa hiyo maombi. Na Mungu akubariki. Toa, uombe, nikuombee. Tuanze na hapa. Sitaki kukaa mbele mimi. Usione kama unaniabudu mimi, abudu Bwana Mungu wako. Mwambie kile unamwambia juu ya maisha yako. Sema nami Baba, ninatamani kufika. Sema nami Baba, ninatamani kufika. Sema nami Bwana, ninatamani kufika. Sema nami Baba, ninatamani kufika. Sema nami, ninatamani kuona. Sema nami Baba, ninatamani kuona. Naweza, naweza Bwana, naweza, naweza Bwana, naweza, naweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, naweza Bwana, naweza, naweza Bwana, naweza, naweza Bwana. Wewe ni mshindi, mshindi Bwana, mshindi, mshindi Bwana, Ushindi, ushindi Bwana, ushindi, ushindi Bwana. Mwambieni Bwana unaweza, mwambieni Bwana unaweza, mwambieni Bwana unaweza, mwambieni Bwana unaweza. Nami kama mtoto leo, nami kama mtoto, sema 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 nami kama mtoto, Bwana, sema nami kama mtoto. Wengine wakuje tu, madhabahu ni kubwa kama vile. Hey. Sema nami kama mtoto. Ukiona kuna nafasi unaenda unapiga magoti pale, ukiona kuna nafasi. Ninajua ninakupenda Baba, ndani ya moyo Baba, ninajua ninakupenda Baba, ndani ya moyo. Nakuomba uniongoze Bwana, niongoze. Nakuomba uniongoze Baba, nakuomba uniongoze Baba, ewe Bwana yangu, sema nami, niongoze kama mtoto Baba, kuwa mbele yangu nitangulie, nishikilie usiniache Baba, usiniache, usiniache. Ah. Bwana, nishikilie usiniache Dadi. Ema, ema, ema. Ay, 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 Dadi. Nakuomba unisikie Baba, nisikie nami. Aya, aya, aya. Nakuomba unisikie Baba, maombi yangu ninaomba. Nakuomba unipende, Unipende nakuomba, niongoze Baba, niongoze Bwana, niongoze, niongoze Bwana, niongoze, niongoze Bwana, niongoze Baba, niongoze kweli kwa huduma yangu, kwa maisha yangu, kwa ndoa yangu, nibariki, wewe unajua. Baba nibariki, Baba oh Mungu ele sandara Baba, tunakuomba au usininyime, niko mbele zako. Nibariki Baba, Baba niko mbele zako. Usika Idaba Isaya Baba Isikiteri Baba Kusaya. Tawala maisha yangu. 2020, 25, Baba, utawala maisha yangu. Bila wewe siwezi, moyo wangu Baba, Baba, tawala Baba, tamka jambo, maisha yangu, moyo wangu ufarijike. Haya, e Baba, sema Baba, sema sema Yawe, nipone mimi. Oja Bwana Baba, Baba tamka Baba, kama kwa yule kijana nifunguliwe Baba, moyo wangu tamka leo, nipone ndani, tamka nifunguliwe, sema sema sema, nimeona mwaka mpya, nizidi kutamka maadui zangu washangae. Ana moyo wangu, ana moyo wangu, Baba na moyo wangu, ni Baba, nasema na moyo wangu, haya ni Baba, naimba na moyo wangu. Ukitamuka tu, ukitamuka tu Bwana, ukitamuka Baba, maisha yangu yote ni tamuka Baba, tamuka kama Bwana tamuka leo. Tamkie, itamkie, nangoja kinywa chako Bwana. Siria chozi haya ni wewe wajua, siri ya machozi haya ni wewe wajua, siri ya machozi haya ni wewe wajua, siri ya machozi haya ni wewe wajua, siri ya maombi haya ni wewe wajua, siri ya maombi haya ni wewe wajua. Ah. Siri ya mawazo yangu ni wewe Siri ya maisha yangu Baba ni wewe, wajua siri ya maisha yangu ni wewe wajua. Siri ya machozi yangu ni wewe Baba. Mwanadamu hajui, ila ni wewe Bwana. Siri ya matoleo yangu, siri ya sadaka yangu, siri ya shukrani yangu. Siri ya machozi haya ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe. Mwanadamu hajui, mwanadamu hajui. Unajua nini nakililia kwako, unajua ni wewe nini nakiomba kwako Baba, unajua. Wanadamu hawaoni uchungu wangu, wanadamu hawaoni mateso yangu, hawaoni mawazo yangu, ila wewe unajua. Hawakujua Hana aliyokuwa analilia, hata Eli hakuwa anajua. Pastor anaweza kushindwa kujua uchungu ninaopitia, haja ninazopitia, ila wewe unajua. Ana alijua, Mungu ulijua Bwana, ulijua shida ya Ana, ulijua shida, ulijua shida ya Israeli, ulijua shida ya Waisraeli walivyokuwa wanateseka, ulijua shida, ulijua Bwana, ulijua Yesu. Ana hakuwa anafanya bidii bure, hakuwa anakesha kanisani bure, hakuwa anamlilia Mungu bure. Kulikuwa na kusudi, kulikuwa na malengo. Penina alikuwa anamcheka kila wakati. Bwana, kuna watu wanatucheka Bwana, kuna watu wanatutazama, wanasema tumekonda, wanasema tumepungukiwa, wanasema hatufai, wanasema tumeachwa, wanasema ni sisi ni maskini, wanasema sisi hatujielewi. Baba, wewe unajua siri ya haya machozi, unajua siri ya hii maombi, unajua siri Bwana, unajua siri ya moyo wake, unajua, unajua Baba, unajua, nasema unajua Yesu, unajua Baba, wewe haufichiki. Hata mzee akilia unajua, hata kijana akilia unajua, akiumia moyo unajua. Ukiwa kuna mtu anamuumiza moyo unamjua, ukiwa kuna watu wanamuroga unajua, ukiwa kuna watu wanamsema unajua. Baba anakulilia Baba, machozi ulisema chozi la mwenye haki alienda bure. Alifanya nini yule kijana mpaka aumizwe? Alifanya nini yule mama mpaka alie? Alifanya nini yule baba mpaka apigwe vita? Baba, pokea haya machozi. Baba, tazama haya machozi. Oleketarabasaya, hii 2025 ukatuvute. Tumekuwa na kilio 2024. Baba, umetupigania, tumeona 2025. Baba, machozi tuliyolia, wacha Bwana yanatosha, matone yanatosha. Lekeda baba bosaya lemamokataya, hawajui uchungu, hawajui uchungu, hawajui. Yakobo alikushikilia akakwambia, Bwana, kama hutanibariki sitakuachilia, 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 sitakuachilia. Mimi ni Yakobo, mimi ni Yakobo, mimi ni Israeli. Yakobo ulimwita Israeli baada ya kubarikiwa. Ulimwona bidii yake mpaka ukambadilisha jina. Ulimwona imani yake mpaka ukambadilisha jina. Ulimwona kusimama kwake mpaka ukambadilisha jina. Ulimwona kutii kwake hadi ukambadilisha jina, ukamwita Israeli. Maana yake ni kubarikiwa, maana yake ni kubarikiwa. Tuite Israeli na sisi tuite Bwana, tuite taifa la kipekee leseka ledabasa limamo ikata kesara orisaya goshekete emamobabusa yeketeri bababusa o mama. Tumedharauliwa na ndugu zetu, tumedharauliwa na mawifi, tumedharauliwa.
Shangazi, tumedharauliwa na wajomba, tumedharauliwa na maiti, tumedharauliwa na marafiki, tumedharauliwa na washirika wenzetu, tumedharauliwa na wachungaji, tumedharauliwa na majirani. Baba, tumedharauliwa, tumedharauliwa. Tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, tunaomba Baba, tunaomba Baba, vyote tulivyowapenda ila walitudharau, vyote tulivyowapenda ila walitutumia. Baba, machozi yangu ekabu yes damu lekas nipo yes. Baba, unajua, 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 unajua Bwana wangu, unajua Mungu wangu, kuna Penina nyuma yangu, kuna Penina nyuma yangu, kuna Goliati nyuma yangu, kuna Farao nyuma yangu. Naomba kilio cha wana wa Israeli, kilio cha Yakobo, kilio cha Ana, kilio cha Musa, kilio cha Isaia, kilio cha Yeremia, kilio cha Yusufu, kilio cha Yusufu kwa ndugu zake Bwana kumsaliti, kilio cha Yusufu, kilio cha Yusufu aliyeuzwa na ndugu zake, kilio cha Yusufu, kilio cha Yusufu hakuona thamani yake, hakumwona thamani baada ya kupenda ndugu zake, baada ya kuombea ndugu zake. Babusaya siri ya moyo wangu isekabababu Isaya ni wewe najua siri ya Josia Yese Siria. Baba, imepita mwaka, imepita miaka, kuna jambo halijakuwa. Mungu, miaka inasonga. Oh! Hawajui, hawajui wanadamu, hawajui. Najua hawajui wanadamu. Unashindwa hata utamwanzia wapi kumweleza. Kuna jambo ukikaa peke yako unawaza. Najua unawaza mwanangu, najua unawaza. Ni nini kilichowekwa ndani yangu? Ni nini kinachopinga hii? Yeah.
Mungu wa Musa, Mungu wa Eliya, Mungu wa Elisha, uliaibisha manabii wa Baali, aibisha maadui. Siri ya Siri, siri, yeah. Baba wajua, wajua Baba, wajua wewe. Kila uchungu unaopitia Mungu anajua. Anajua, anajua. Tumetoa sadaka zetu, tunaomba Baba ukazipokee sadaka hizi za mwaka mpya sasa. Baba, zikanene na zikawe manukato mbele zako. Mbingu mpya, mambo mapya, maisha mapya, amani. Tunaomba Bwana kwa ajili ya sadaka, japo watoto wako wamekuja mbele zako na kukuomba. Baba, kila ombi aliloomba kwa ajili ya sadaka, Bwana Mungu kalipokee na ukalijibu katika jina la Yesu. Basi pokee sadaka hii ya shukurani aliyotoa kwa ajili ya maisha yake, chochote alichoazimia ndani ya moyo wake. Baba, unajua matamanio yake na unajua maisha yake na unajua kesho yake na unajua kile anaomba na unajua kile anawaza, unajua kile ambacho kinakuwa kikimsumbua, unajua kile ambacho amekuwa kikililia. Baba, ninaziekelea mkono wako ambao Bwana, mkono huu ni wako, sio wangu, kwa sababu Yesu wangu ulisema, Baba yangu, chochote tutakachokiekelea mikono na kukibariki ndivyo utakavyotenda. Baba yangu, pokea sadaka hii, pokea Baba, pokea, pokea, ikanenewe na Roho wako Yesu, kainenee sadaka hii, kainenee na ikanene, ikanene kwa niaba ya maisha yake pamoja na chochote Baba, familia yake, kama ametoa kwa ajili ya maisha yake chochote kile, Bwana unajua kile ambacho amekutolea. Baba yangu Yesu, ninaomba, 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 ninaomba Baba, uziombee mwenyewe sadaka hizi Baba, katika jina la Yesu Kristo. Wacha zikakupendeze, wacha zikatoe manukato mbele zako, zikawe sadaka ambazo zitanena na kunenea watu baraka, maisha, afya, uzima. Oh, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, umezibariki, maana watoto wako wameomba na wamenena nawe kwa kile ambacho Mungu amekutolea na wamekutamkia, wamekuinamia, wamekuomba. Baba, umesikia. Nami ninaomba kwa kila mkono ulionyosha wa huduma, wa shirika, kila tabaka mbalimbali, wazee, wamama, vijana, watoto. Baba, na kama alikuwa leo hawana, lakini amejitoa moyo, amefika katika hekalu lako, amekuja kufungua mwaka katika hekalu lako. Baba, ametoa moyo wake kuwa sadaka. Bwana, ukaibariki hiyo roho, ibariki hiyo miguu, ibariki hiyo mikono katika jina la Yesu Kristo, akapate akapokee kila tamanio la moyo wake. Ninaombea juu ya maisha yake, ninaombea juu ya mawazo yake, namuombea juu ya matamanio yake. Ninaomba Baba, kile anachowaza, kile anachokiomba Baba, kila wazo lililo jema juu ya maisha yake Mungu kaliachilie baraka, na kila mawazo mabaya yanayomkosesha amani ninayakemea yakatoke. Kila roho ya kisirani na mikosi bila amekutolea na bila majitolea, Bwana ukaiondoe hiyo mikosi, mupe amani, mupe mwelekeo, mupe matumaini, kamwenue na kumweka ngazi zingine katika jina la Yesu Kristo. Baba, hiyo sadaka amekutolea, futilia mbali midomo ya laana, mikosi, magonjwa, mapepo, umasikini, kukosa kazi, kukosa kuolewa, rekabozanda katika jina la Yesu. Fujo katika ndoa, fujo kwa watoto, fujo kwa nyumba, rikabozeka katika jina la Yesu. Roho ya utasa rekabozeka katika jina la Yesu. Roho ya ulevi rekabozeka katika jina la Yesu. Roho ya usharati rekabozeka katika jina la Yesu. Roho ya uongo rikabozeka katika jina la Yesu. Roho ya mipango ya kando rikabozeka katika jina la Yesu. Roho ya kukosa kufanikiwa rikabozeka katika jina la Yesu. Roho ya kukataliwa rikabozeka katika jina la Yesu. Roho ya ufukara rikabozeka katika jina la Yesu. Roho ya madeni rikabozeka katika jina la Yesu. Roho ya magonjwa rikabozeka katika jina la Yesu. Zote ninazikemea katika jina la Yesu. Ninakemea kila roho mbaya, ninakemea kila roho ya mapungufu, ya kukosa kufanikiwa. Kila nalofanya linatokezea mkosi, kila nalopanga linabadilika, linakuwa la kishetani. Likaondoke katika maisha yake. Kaachilie baraka, kaachilie amani, kaachilie upendo katika jina la Yesu. Baba, kamufanikishe, kamweke ngazi zingine. Ekabazanda boshete. Mwaka huu ukawe wa ushuhuda kwake pamoja na jamii yake katika jina la Yesu. Shuhuda za furaha, shuhuda za amani, shuhuda za mafanikio. Mpe roho ya kukupenda na kukuabudu katika roho na kweli, roho ya kujitolea, roho ya huduma, roho ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Hakuna maombi kukauka, hakuna katika jina la silaha ya mwanadamu ni maombi na hayatakauka katika jina la Yesu. Oh, rakabozanda. Yesu unaweza na umewezesha na umepokea sadaka za mioyo yetu na umepokea sadaka za fedha tulizokutolea, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai Baba tumeomba na hata kuamini.